Habari za kitaifa. Watu watatu wamefariki dunia baada ya kuangukiwa na nyumba na mmoja akisombwa na maji kufuatia mvua kubwa iliyonyesha jana jijini Dar es Salaam, huku nyumba zaidi ya 20 zikiwa zimebomoka na kuchukuliwa na maji. Maeneo yaliyoathirika zaidi kutokana na mvua hiyo iliyoonyesha kwa zaidi ya saa 4 ni pamoja na Mtoni Kijichi, Mbagala, Kingugi, ambako nyumba kadhaa zimechukuliwa na maji na kufanya familia zaidi ya 100 kukosa makazi. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik, mkuu wa wilaya ya Temeke pamoja na makamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam walifanya ukaguzi katika maeneo hayo na kujionea uharibifu mkubwa uliosababishwa na mvua hizo. Akizungumza wakati akitoa pole kwa wafiwa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik ameuagiza uongozi wa manispaa ya Temeke kuwaondoa mara moja wakazi hao waliojenga pembeni mwa mto ili kuepusha maafa yanayoweza kujitokea.
Wale ambao wanaishi katika maeneo hatarishi na mengine huna haja ya kumleta mtaalamu mwenye digrii kukuambia kwamba hapa hapafai kuishi. Kwa macho tu inatosha kukuelekeza kwamba hapa hapafai kujenga nyumba, hapafai kuishi wala kufanya shughuli zozote za kibinadamu kwa sababu ni mabondeni, lakini vile vile kuna maeneo kama hili ni mkondo wa maji.
Baadhi ya wananchi walioathirika na mvua hizo wamesema wako tayari kuondoka maeneo hayo isipokuwa watafutiwe viwanja, ambapo mkuu wa mkoa ameahidi kutoa viwanja katika eneo la Mabwepande.
Hapa hali ilikuwa ni mbaya sana, ina maana mkondo wa maji umetokea huko juu kwa Dumba huko. Ina maana kule harakati za kuzibaziba maji na kumwaga hizi taka, ilikuja ya maji yakaja moja kwa moja yakawa yamepiga pande hii. Hapa kulikuwa na nyumba hapa. Ina maana hii nyumba hapa ilipokuwepo hapa, ina maana maji yote yalimwaga hii nyumba yote na mabati na nini kila kitu yameelekea mto Mzinga huko.
Wakaji viongozi wetu wa serikali wakatuandikisha, lakini hatukupata marejesho ima kwamba wanatufikiriaje. Tulizani kwamba tutakuwa miongoni mwa watu wa kuhamishwa hapa. Sasa sitaki nini mbali sana. Lengo na madhumuni ya kunyosha kidole kwako, sisi tumekubali kuhama hata sasa.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam DCP Suleiman Kova amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo.
Kwa sasa watu ambao wamefariki, waliopoteza maisha kutokana na mvua za jana kule maeneo ya Temeke Kijichi, kama watu watatu mpaka sasa. Katika familia ya Sagodi wamefariki watoto wake wawili, na pia kuna binti anaitwa Hadija naye ni mwanafunzi naye amefariki.
Katika eneo la Temeke kwa Kingugi, hali ilikuwa mbaya zaidi kutokana na mafuriko hayo kuvamia nyumba na kuziharibu kabisa, kwa kuwa nyumba nyingi za eneo hilo zinazuia njia ya maji. Katika mto Kizinga, nyumba zote zilizokuwa pembezoni mwa mto huo zilichukuliwa na maji, huku nyingine zikiwa katika hali mbaya ya kuanguka, ambapo wakazi wake walikuwa na haya ya kusema.
Watu nyumba zao zimeondokewa kwa kuishi hawana. Nyumba nyingi tu zilikuwepo, nyumba sio chini ya 5 6 zote za hapa njiani zimeondoka. Kwa hiyo ndio hali halisi kama unavyoiona.
Tatizo maji mengi yanatakiwa tugawane maji. Na haya maji yanatakiwa tugawanye kutoka msikiti mkubwa kule anakoisha daladala, ndio pana njia ya maji pale. Mkurugenzi safari ya kwanza amekuja ameonyeshwa na tukachangishwa tofali 5 na shilingi 2000 kila mtu. Tofali zimeondoka 2000.